Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yanga yetu kila
Sawa, wote tunamfahamu Kigelegele miongoni mwa mashabiki kindakindaki. Leo tulimsikia namna gani ambavyo aliweza kujiandaa na mchezo huu wa dabi ya Dar es Salaam ambayo imewakutanisha wao pamoja na Azam FC. Tuende tukamsikilize mara baada ya kutoka na bashasha lile lile aliyoingia nayo.
Yes, limela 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 nga kwenga limela amali lutabuta masumo amali luta luta lamba lamba amali luta luta lamba lamba amali luta luta lamba lamba.
Kigelegele, mbona unaimba za Kibotswana hizi? Kigelegele, hizo nyimbo za Kibotswana
Yani tumewapiga, tumewafunga, tumewafunga lamba lamba.
ndio maana yake.
Umia sasa, umia.
Mmewafunga lamba lamba, sawa. Kigelegele, nakumbuka hii ulikuja nayo siku ya Aziz Ki, lakini naona kama leo mtoko umeurudia upya.
Yes. Of course mimi nikwambie, ukiona mimi nimefaidi kutembea na funguo, tembea na wewe unachoona kinakufaa kukupa ujasiri sehemu yoyote timu yako inapocheza.
Tuambie kuhusu Aziz Ki.
You know what I'm saying? Kwa sababu sisi Aziz Ki it means ki inafungua milango yote migumu ya kupata ushindi. So mimi huyu jamaa nimewekezaga sana matumaini juu yake. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapokwenda, niende Mbeya, niende Arusha, niende Mwanza, lazima ki niwe nayo kwa sababu ndio tumaini langu nambari 1. Yes, the secondary wachezaji wote.
Mlango migumu umesema ndio funguo inaenda kufungua kila aina ya mlango mgumu.
Ndio.
Tuambie huu mlango wa leo wa Azam FC ulikuwa ni mlango wa aina gani kwa Aziz Ki?
Huu mlango walikuja na mninga.
Ulikuja na nini?
Walikuja na mninga wenyewe wakaona wamemaliza. Basi kilichotokea pale Aziz Ki yeye, si unajua yule mzee wa mabomu yule, anakutumia bomu ni pop. Hangaika nalo ila hapo sasa unasemaje? Anakuangalia ukifurukuta anakuletea tena nyingine pop. Anakaa pembeni.
Ndio mambo yake kumbe.
Mwisho wa siku inapigwa faulo chuma ndani. Alafu ukifungwa unaweza kuona kama umefungwa kizembe. Ukiona kama yeye kafungwa kwa kizembe, kaweke golikipa wako pale apigiwe. Na kama na tucheze mpira Kiroho Mtakatifu, sio mambo ya tumoshi moshi elfu. Cheza Kiroho Mtakatifu uone. Hivi vipaji vya leo ilikuwa ni vipaji halisia. Sio wale wanatuletea mipango yao ya kufunga, sijui unafungwaje. Ukiona Yanga kafungwa ujue anahitaji swawabu. Tunakuwa tunataka swawabu wakati ule tunafungwa, alafu tunapata baraka, tunaendelea kuwashushia watu kichapo. Mechi ya leo mimi nilitegemea kupata ushindi, ingawa nilijua itakuwa na ugumu wake, kwa sababu huwezi ukawa unaenda tu unajua mwenzao labda kakuku tu kifika tu nakapiga vibao pa, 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 kule umeenda. Kwa hiyo ilikuwa lazima iwe hivi. Cha msingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kocha wetu Miguel Gamondi, sabu zake pamoja na benchi la ufundi wameangalia hao wanatuzidi wapi, wanasumbua wapi, wakafanya mabadiliko. Mwisho wa siku mabadiliko kidogo tu, lakini aliyefunga goli la kwanza ndiye aliyefunga goli zote tatu. Tunapata pointi tatu, tunakwea juu kileleni. Na leo ndio ilikuwa mechi ya kupata mustakabali wa kutetea sisi ubingwa wetu msimu huu. Kwa hiyo mechi hii wengi walikuwa wanaangalia masikio yao, macho yao.
Hii mechi ilikuwa ya kutetea ubingwa.
Hii, yani wengi masikio yao, macho yao, mipua yao, akili zao, umbea wao wote ulikuwa juu ya Yanga apoteze hii game. Ndio maana huko mabanda ya video sasa tulivyopiga lile goli sisi wakanuna, linarudi hilo. Likapigwa chuma moja moja yakalipuka huko.
Wewe uliwaonaje Kigelegele? Wewe ulikuwa uwanjani?
Mimi nikiwa uwanjani kiroho nakuwa niko huko kwenye mabanda. Kwa hiyo nakuwa naona kinachoendelea.
Au kuna watu wanakutumia taarifa?
Unayaona? Yeah!
Walikuwa wanashangilia.
Mara yakapata chuma ya pili. Yeah, nakwambia ndugu zangu huko mabanda video wamepata tabu. Wamezumewa, wanaonyesha mabanda video na mabati. Pu, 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 pu. Yanga leo anapingwa. Wewe. Sawa. Dada deki.
Sawa, lakini
Na tukasawazisha, tunapiga chuma tatu wajua.
Kigelegele, kuna baadhi ya michezo ambayo tukiangazia Young Africa anapokutana na Azam kunakuwa na mchezo mgumu, lakini idadi ya magoli kama inafanana 3-2, yani hii inaenda kuashiria kwamba inakuwa chupu chupu kuwa sare ama kupoteza kabisa. Kwa nini inakuwaga michuano migumu?
Usiseme 3-2 kwa sababu mara ya mwisho nimekutana naye kwa mashindano kule nimempiga chuma 2-0.
2.
Kwa hiyo inavyotokea hivi ni pale tu anapokuwa amekuja kwa kukamia. Unaona sasa mechi inayofuata sisi tumemtandika hii 3-2. Mechi inayofuata tutampiga goli moja tu au shughuli imeishia pale.
Goli moja.
Watajua wao sasa. Yaani tutampiga sisi chuma moja alafu Hivyo tunaangalia maisha yetu ya Yanga, nani, ubingwa wetu. Kinachowatesa hawa watu wengine ni yale maparedi tunaokuwa tunapiga yale ya kubeba ubingwa.
Maparedi gani?
Ile ndio inafanya wanune. Tukipita yale maparedi basi roho zao zinauma kwatu. Ndio maana unaona hata maamuzi sometimes yanakuwa so fair, wanachezesha chezesha kwa kupindisha sheria 17 za mpira, lakini sisi no sweat, no shida. Tunatumia uwezo binafsi sasa, tunamshona mtu ameukwepa kwepa.
Pengine wa maneno yatazungumzwa kwamba Yanga asifurahie sana, asitegemee kwamba ndo mwisho wa kukae pale, kwa sababu mtani wake bado ana faida ya mchezo mmoja.
Hainishughulishi, hainisumbui, hainistui. Acheze, hajacheza, shauri yake. Pwete la pwete, huyu Azamu huyu.
Kwa hiyo wewe huogopi kama pengine akicheza si anarudi?
Huyu Azamu huyu, huyu Azamu huyu. Tuishie hapo, huyu Azamu huyu. Alichofanywa na Yanga kuna deki kolo atakoma.
Kwamba hasira anaenda kuzima.
Mimi nachochea tu kakuni, moto linalipuka kwa po.
Kwa hiyo unamaanisha Azam hasira za Yanga kuzimalizia.
Narudia kusema tena, huyu Azamu huyu kwanza leo halali. Akifika kule anaanza kupitia mapito ya kolo. Pa, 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 pa. Yule mechi inayofuata anaenda kupiga na Singida Big Star. Singida Big Star mimi atajua yeye. Anifunga afa akatafuta pakula.
Kesho anamaliza ratiba yake ya mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly, yupo kule Cairo, Misri. Akitoka hapo Al Ahly anabakisha kipolo kimoja cha michuano ya klabu bingwa.
Alisema anashinda. Nishike kichwa.
Kwamba unamaanisha nini?
Makolo si alisema hiyo mechi wanaenda kupindua meza.
Wamesema wanahitaji ushindi wa bao moja.
Nishikane naanguka mimi.
KIGELEGELE yani sijakuelewa.
Ampige Mwarabu. Password kashamuomba Yanga.
Kwa password gani?
Password ya kumkunguta Mwarabu kwenye ardhi yake. Ameshamuomba Yanga. Au ndio ujeuri?
Nyinyi ndio mna.
Atakula alikopeleka mboga. Mwacha aende.
Mbinu za kumfunga
Nakwambia anaenda kule atakuta tu mashabiki wenzangu wa Al Ahly wa kule sasa. Ale habibi halwa. Helwa helwa helwa. Ale habibi helwa.
Akienda kule anakutana na Al Habibi.
Ale habibi helwa. Helwa helwa helwa.
Unataka kuniambia mbinu za kumfunga Ahly Young Africa?
Password tunayo sisi Young Africans. Unahitaji faida, njoo tutakupokea. Tukikuingiza mkenge, shauri yako.
Sawa, shukrani.
Haleluya na kasadaka.
Crazy Rocket now available on PMBet.